السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyo kawaida kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie katika yale mazuri aliyotujalia nayo na atuepushie na atukinge na yale mabaya ya ulimwengu huu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atuambia, walaqad karramna bani Adam, hakika sisi tumewakirimu wana wa Adam, binadamu wote sisi tumewakirimu. Wahamalnahum fil barri wal bahr, na tumewabeba binadamu hao bara na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibat, na tumewaruzuku binadamu hao yale yaliyo mazuri ama vile vilivyo vizuri. Mwenyezi Mungu amalizia kwa kusema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tumewakirimu binadamu hao juu ya wengi katika tuliowaumba, tumewafadhilisha kuwafadhilisha. Ndugu zangu Waislamu, aya hii inayopatikana katika Suratul Isra ni katika aya ambazo zaonesha jinsi gani Mwenyezi Mungu amempa binadamu kipaumbele na akamtukuza kushinda viumbe vingine vyote alivyoviumba. Na hayo yote ni kulingana na haya maneno ya wazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, walaqad karramna bani Adam, sisi tumewakirimu binadamu. Kuwakirimu binadamu kama wanavyotaja baadhi ya wanazuoni, wanasema bitaslitina iyahum ala ghairihim min alkhalqi, kwa kule sisi kuwapa nguvu binadamu juu ya viumbe vingine vyote tulivyoviumba. Huo ni utukufu tumewatukuza nao. Mwanadamu amedhalilishiwa viumbe vyote vilivyoko duniani, vyote vina uwezo wa kumtii mwanadamu, kuanzia tunavyoviona na hata tusivyoviona.
Viona. Mwenyezi Mungu amemsakhirishia mwanadamu hivi vyote kwa sababu yuamtukuza. Mwenyezi Mungu aendelea kusema, na katika kumtukuza kwetu, wahamalnahum fil barri wal bahri, tumewabeba binadamu wakiwa bara twawabeba, na hata wakiwa baharini pia twawabeba. Wanasema wanazuoni, kubebwa tukiwa katika bara, ala dhuhuri dawabi wal marakib, ni pale unapokuwa uko juu ya mgongo wa wanyama, umepanda kama ni farasi, umepanda kama ni ngamia, punda, ndiyo kubebwa katika bara au katika kipando chochote, ikiwa ni gari, ikiwa ni ndege, ikiwa ni baiskeli, wewe umebebwa katika bara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baharini, wanasema wanazuoni, ni alfulk, pale unapokuwa katika jahazi, unapokuwa katika meli, unapokuwa katika mashua, ukawa wewe umebebwa na Mwenyezi Mungu mahala pale, ndiko kutukuzwa tulikotukuzwa. Mwenyezi Mungu amaliza kwa kusema, warazaqnahum minat-tayyibati wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, binadamu tumewaruzuku vilivyo vizuri. Ukiingia kwenye kula tumewapa vyakula vizuri vizuri, ukiingia kwenye kunwa tumewapa vinywaji vizuri vizuri. Lakini baada ya hayo yote, kama haitoshi, tumewafadhilisha, tumewapa ubora kuliko viumbe vingi tulivyoviumba. Wanadamu tumewapa ubora kuliko hivyo viumbe. Wanazuoni katika kipande hicho wasema ubora ambao Mungu ametupa ni kule kutuwezesha twaweza kufanya kazi zetu kwa mikono yetu, twaweza kuchukua chakula tukakileta mdomoni kwa mikono yetu, tukachukua kinywaji tukakileta mdomoni kwa mikono yetu, mambo ambayo si mepesi kwa viumbe vingi. Si viumbe vyote vinavyoweza kufanya kazi kwa mikono yao, kupeleka chakula mdomoni kwa mikono yake, au kupeleka kinywaji mdomoni kwa kutumia mikono yake. Haya mambo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu kwa sababu ya mkirimu juu ya viumbe vyote alivyoviumba. Ndugu zangu Waislamu, huku Mwenyezi Mungu kutukirimu juu ya viumbe vingine sio kwa sababu sisi tuna nguvu nyingi, la, viko viumbe ambavyo vina nguvu kutuliko sisi binadamu. Sio kwa sababu sisi tuna ushujaa sana, la, viko viumbe vyenye ushujaa kutuliko sisi binadamu. Mwenyezi Mungu kutukirimu hapa si kwa hayo, bali kubwa la yote ni kwa sababu ametupatia nini? Akili. Wewe utaketi mahali utamwona ng'ombe ama mbuzi, paka, kamba imemtatia tatia kwenye shingo, mguu, ni kiasi cha arudi nyuma hatua mbili, azunguke mti, atokee kwa huku, kamba imefunguka. Lakini kwa sababu akili hana, utamuona yuang'ang'ana, ajisukuma, aenda huku enda huku, yazidi kujinyonga yeye mwenyewe, kwa sababu wao wamenyimwa nini? Wamenyimwa akili. Sisi Mwenyezi Mungu hakutufadhilisha kwa sababu ya nguvu, ushujaa, sijui tuna mbio, tuna hila. Ametufadhilisha kwa sababu ametupatia nini? Akili ambazo twaweza kufanya mambo kwa kutumia akili hizo. Na ndiyo maana sasa, kama kuna kitu cha thamani katika mwanadamu, kitu ghali katika mwanadamu, basi ni nini? Ni akili yake. Hicho ndiyo kitu cha thamani ambacho watakikaniwa ukichunge wewe kuliko vitu vingine, kwa sababu akili itakapopotea, kila kitu katika mwanadamu kitapotea. Mtu ataijenga nyumba, kisha kwa kuwa akili imeenda, atarudi avunje mawe aende akauze. Kwa kuwa akili imeenda, ataanza kuvua nguo aonekaniwe tupu yake. Kwa kuwa akili imeenda, ataanza kutembea na kuvunja vitu vya watu na kupora mali za watu, kwa sababu akili imeondoka. Akili inapochungwa, Basi na vitu vingine vyote pia navyo vimechungwa. Akili isipochungwa, basi na vitu vingine vyote havijachungwa. Kitu cha thamani kwa mwanadamu ni akili. Akili ya mwanadamu ikiondoka, tofauti ya mwanadamu huyo na mbuzi na kondoo ni nini? Tofauti ya mwanadamu huyo na hayawani wengine ni nini? Hawana akili, na hata huu mwanadamu pia naye hana akili. Kitu ambacho ni cha thamani kwa mwanadamu cha kuchungwa ni akili. Na ndio maana ukienda katika Qur'an utapata aya nyingi sana Mwenyezi Mungu yuwazungumza na wale ulul albab. Aya nyingi Mwenyezi Mungu atuambia walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, atuambia wattaquni ya ulil albab wama yadhakkaru illa ulul albab laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, na nyinginezo nyingi. Mwenyezi Mungu azungumza kwamba watu wana nini? Wenye akili. Aya zitashuka, wenye akili wataziamini, wasio na akili watazipinga. Mwenyezi Mungu azungumza na wale wenye akili. Sasa hii akili ndio mahalu taklif. Mwanadamu kukalifishwa na sheria ni awe baligh aqil. Inapokuwa umebaleghe wewe, akili huna, bado hujakuwa mukallaf. Unapokuwa una akili hujabaleghe, pia bado hujakuwa mukallaf. Ni mpaka yapatikane yote mawili, umebaleghe na una akili, ndio sheria itakwambia wewe lazima uswali, lazima ufunge, lazima lazima, kwa sababu wewe umebaleghe na pia una nini? Una akili. Akili lazima ichungwe, kwa sababu hii sheria yataka itekelezwe na watu ambao wana nini? Wana akili, sheria hii ya Uislamu. Sasa hapa ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu alivyotuwekea hapa duniani akavigawanya takriban makundi kama matatu. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka na ukiviangalia utapata ndani yake kuna manafiu mahdha, manufaa safi, manufaa moja kwa moja. Hapa duniani kuna vitu viko hivyo. Bila shaka vitu kama hivyo ni halali kwa sababu vina manufaa moja kwa moja. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka, lakini ukivitizama ndani yake kuna madharun mahdha, kuna madhara safi moja kwa moja. Bila shaka vitu kama hivyo ni haramu kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna madhara. Kisha kuna vitu ambavyo vyazunguka, madhara yako katika vitu hivyo na manufaa pia yapo katika vitu hivyo hivyo. Hivi ndio vile ambavyo huangaliwa ni ipi yenye nguvu zaidi. Sasa sisi tuchukue hii gurupu ya pili, vitu ambavyo vina madhara moja kwa moja. Vitu hivi vyenye madhara moja kwa moja Mwenyezi Mungu ameviharamisha kama tulivyosema, lakini sababu zake za kuharamishiwa zimetofautiana. Kuna ambavyo vina madhara kwa upande hunu vitaharamishwa kwa sababu hiyo. Kuna ambavyo vina madhara kwa upande hunu vitasababishwa kwa sababu hiyo, na kuna ambavyo madhara yake yaenda moja kwa moja katika nini? Akili, vimeharamishwa kwa sababu ya kudhuru akili. Katika vitu hivyo ambavyo vimeharamishwa kwa sababu ya kudhuru akili ni tembo. Tembo Mwenyezi Mungu ameliharamisha kwa sababu laibadilisha akili ya mtu. Mambo ambayo mtu angeliyafanya kabla hajanwa lile tembo ni tofauti na yale aloyafanya baada ya kunwa tembo. Na yale aliyoyafanya baada ya kunwa likimtoka, akirudi vizuri, ukimwambia yafanye hawezi kuyafanya. Akili yake imepinduliwa, imebadilishwa na lile tembo. Kwa kuwa madhara yaenda katika tembo moja kwa moja, Mwenyezi Mungu tembo akalipiga marufuku taratibu taratibu kama ilivyo katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Wakati alipoanza kulizungumza tembo alituambia wa min thamarati nakhili wal a'nab tattakhidhuna minhu sakara wa rizqan hasana. Kadiria nyuma kama wanavyotaja baadhi ya wanazuoni, kadiria walakum min thamarati nakhili wal a'nabi ibra. Kadiria ukitaka nyinyi katika matunda ya mitende na matunda ya mizabibu, hebu zingatieni, muzingatie nini? Mwenyezi Mungu asema tattakhidhuna minhu sakara, moto wa ulevi. Hiyo ni aya katika Qur'an. Ilishuka tembo halijaharamishwa, ikawa yalizungumza tembo kwamba mwalichukua mwatumia, hakuna neno tumieni, na watu ikawa bado wanakunwa na Uislamu upo na wao Waislamu. Mwenyezi Mungu baadaye akaja akazungulizungumza tena, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Wanakuja kukuuliza we Muhammad kuhusu tembo na kamari, waambie kuna madhambi makubwa katika hivyo vitu viwili, lakini halijapigwa marufuku na manufaa pia yapo. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhambi ya hivyo viwili ni makubwa kuliko manufaa yake. Bado halijaharamishwa. Mwenyezi Mungu akaliharamisha kidogo. Baadaye aliposema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi muloamini msikurubie swala mkiwa mmelewa, mpaka mtu limtoke akiingia kwenye swala ajue yuwasema nini. Ikawa mtu sasa akinwa ni haramu kuja kufanya nini? Kuja kuswali, lakini aweza kuendelea kunwa, ila atakapokunwa asije kuswali. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu akamaliza kwa kulipiga marufuku kabisa aliposema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, hili tembo ni uchafu katika kazi za sheitani, jiepusheni nalo. Hapo ikawa ni haramu moja kwa moja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ikawa yuwazungumza maneno yake, hurrimat tijaratu fil khamri, ikawa imejulikana tembo ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu linapoenda katika akili huenda likaibadilisha akili ya mwanadamu, kitu ambacho ndicho kitukufu katika mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake ikawa yuwazidi kujulisha kwamba tembo ni haramu, maneno mengi mengi mengi, yakiwemo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, inna Allaha harrama al-khamra, Mwenyezi Mungu tembo ameliharamisha, wa thamanaha, na pia ameharamisha thamani yake, kuuza na kadhalika, zote ni haramu. Wa harrama almaitata, ameharamisha mfu, wa thamanaha, ameharamisha na thamani yake, zote ni haramu. Wa harrama alkhinzira wa thamanahu, ameharamisha nguruwe na thamani yake. Mwanzo Mtume ameanza, Mwenyezi Mungu ameharamisha nini? Tembo na thamani yake. Katika maneno ya Mtume ya kujulisha tembo ni haram ni yale maneno Mtume aliposema, inna nasan min ummati yashrabuna alkhamra yusammunaha bighairi ismiha, watu katika umma wangu watakuwa wakinwa tembo, lakini wamelibandika majina mengine, hawaliiti tembo, wamelibandika majina mengine mengine ili mradi waendelee kunwa, lakini bado tembo ni nini? Ni haramu. Katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yale aliyosema, ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, hata kama umekunwa kidogo, maadam ukinwa kingi utalewa, basi na hata ukinwa kidogo pia ni haramu, hata kama hujalewa. Usiseme mpaka nino chupa nne ndio huwa nalewa, na kilichokatazwa ni ulevi, kwa hiyo mimi sinywi nne, nanwa moja, itakuwa bado sijalewa. Mtume asema maadam kingi ukinwa utalewa na ni haramu hicho kingi, basi hata kidogo pia Ni haramu hata kama kidogo hicho bado hujalewa. Katika kuisherehesha hii hadithi, baadhi ya wanazuoni wanasema inna kulla mashrabin au mat'amin yusabbibu dhahaban lilaql, chakula chochote, wanazuoni wameipanua, hawakuitia kwenye tembo tulijualo peke yake. Wanasema chakula chochote au kinywaji chochote kitakachosababisha akili ya mtu iondoke, yani ibadilike, inda tanawuli lkathiri minhu, akili ibadilike wakati anapotumia kingi, akili yake inabadilika. Wanasema faqaliluhu haram, basi hata kutumia kingi kichache chake pia ni haramu, hata kama akili haijabadilika. Wanaendelea wanasema falqadru lqalilu minhu yahrumu tanawuluhu wa in lam yuskir, kile kichache katika hicho kitu ni haramu kukitumia hata kama hakija kulewesha. Maadam ukifika kwenye kingi, si utalewa, si akili yako itabadilika, basi kile kichache hata kama haujafika katika kulewa, haujafika akili kubadilika, hicho kichache nacho pia ni haramu. Wanaendelea wanasema wa alaihi, kwa kuyazingatia hayo tuliyoyasema nyuma, fa kullu maddatin hasala biha aliskaru fahiya khamrun muharrama, chochote ambacho kitaibadilisha akili yako kitakulewesha, hicho tutakiita tembo lililoharamishwa. Si lazima tupate maandiko ya hicho kitu, maadam ni kitu kinachobadilisha akili, hicho nacho pia ni tembo na kimeharamishwa. Hao ndio maneno wanazuoni. Maadam chabadilisha akili, wanasema fahia khamrun muharrama, nacho pia ni tembo lililoharamishwa. Wa illam tusamma khamra, hata kama watu hawakiiti tembo, wakiita jina lingine, wakiita jina hili au lile, maadam cha kulewesha, na kulewesha maana yake chaibadilisha akili yako, basi ikiwa kingi chaibadilisha akili na ni haramu, basi hata kidogo ni haramu, hata kama bado hakijaibadilisha akili yako. Ndugu zangu Waislamu, katika madhara makubwa ya tembo ambayo yanajulikaniwa na kila mtu ni kwamba mtu atayafanya mambo ambayo kabla ya kunwa alikuwa hawezi kuyafanya. Na wewe isikilize ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, utaelewa haya. Mtume asema ijtanibul khamra, liepukeni tembo, fa innaha ummul khabaith, tembo ndiyo mama wa machafu yote. Haya machafu yana mama yao, mama yao ni tembo. Mtume aendelea, innahu kana rajulun mimman kana qablakum mutaabbid, hapo zamani katika watu waliopita kulikuwa na mtu ambaye akifanya ibada. Kabla Mtume kutaja hichi kisa, sharti tuelewe ameshakifungamanisha na tembo. Yani hichi kisa cha ukumbele chafungamana na tembo, kwa sababu Mtume hakuanza kukieleza hicho kisa moja kwa moja. Ameanza kwanza kwa kuwaambia waumini, liepukeni tembo. Tembo ni mama wa machafu. Hapo zamani, ina maana kinachotajwa chafungamana na hilo nini? Tembo. Mtume asema zamani kulikuwa na mtu mwenye kufanya ibada zake vizuri sana, amejiweka kando, ana kijibanda chake mwenyewe afanya ibada, hana shughuli na watu, hana shughuli na dunia. Kuna mwanamke katika wanawake wenye uwezo akampenda, na yazungumza maneno Kiswahili ili tuseme na yale mengine ya mbele ambayo tumeyakusudia. Kuna mwanamke akampenda, akamtuma kijakazi chake cha kike, akamwambia kamuite yule bwana kule kwenye kile kibanda, mwambie twamuita aje hapa, kuna jambo aje ashuhudie. Bwana alipoitwa kuna jambo la kwenda kushuhudia, akatoka akaenda. Alipoanza kuingizwa ndani, hadithi ya Mtume asema akiingia ndani, Yule kijakazi anaufunga ule mlango walioingia ili bwana asipate kukimbia. Hata walipofika mbele ya huyo mwanamke anayemuita, mwanamke alimwambia kwa upee, alimwambia mimi sikukuita hapa ili wewe uje ushuhudie chochote, bali nimekuita hapa, mbele yangu kuna mambo matatu, lazima uchague moja kulifanya. Jambo la kwanza, ustarehe na mimi, yani ufanye zinaa na mimi, au umuue huyu kijana. Kulikuwa na kijana hapo, muue. Na kama utaona haya mawili makubwa, kwa vile wewe ni mtu wa ibada nyingi, basi kuna tembo. Bwana akajaribu kila namna kujitetea, kujitetea, kujitetea. Mwanamke amwambia, fa in abaita, ukikataa haya ninayokuambia, swihtu, nitapiga ukelele, wa fadhahtuk, nitakufedhehi wewe. Bwana baada ya kung'ang'ana akagundua hapa hakuna namna ya mimi kutoka, lazima nifanye moja katika haya yaliyotajwa. Katika kupima kwake akaona tembo ndo rahisi, uzinifu ni kubwa, kuua ni kubwa, tembo ni rahisi. Akalichukua tembo akalinwa. Hadithi ya Mtume asema kila anapokunwa glasi huwaambia niongezeni, akaongezwa akanwa, niongezeni, mpaka akalewa vizuri. La kwanza hilo likawa ashalifanya, kulewa ashalewa. Ule ulevi ukampelekea akamuua yule kijana, na ule ulevi ukampelekea akazini na ule mwanamama. Yote matatu akayafanya, na ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomaliza kuyataja hayo akasema fajtanibul khamra, akarejelea tena kama kule mwanzo, jamaa epukeni tembo. Kwa nini? Fa innahu wallahi, hakika hilo tembo, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakika amri na shani, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la yajtamiu imanun wa idmanu lkhamri fi sadri rajulin abada, iman na kudumu kunwa tembo haziwezi kuketi ndani ya kifua cha mtu mmoja daima. Yani huo huo moyo una iman, moyo huo huo tembo kwelikweli haviwezi. Kimoja kitamuondoa mwenzake. Mtume asema wala yushikanna ahadun yukhriju sahiba, na hakika kimoja kitamuondoa mwenzake, ambapo kitakachomuondoa mwenzake katika riwaya nyingine ni tembo litaitoa imani, litabakia katika kifua cha mtu. Mtu itakuwa imani hana tena, ni ulevi moja kwa mbili. Ndio utamwona mtu amelewa kuanzia kijana mpaka amekuwa mtu mzima, anguka mitaroni, tembo limemkondesha, limembadilisha mpaka sura, na haachi. Imani imeenda. Sasa wewe toa mawaidha, piga darsa, maliza, halafu akiondoka yuenda kunwa, kwa sababu ile imani ishaondoka, limebakia katika moyo wake nini hilo? Tembo. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii moja kwa moja amelipiga marufuku na akalitolea mfano mtu aliyeyafanya madhambi yote, kwa sababu kwanza alifanya nini? Alikunwa tembo. Epukeni tembo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema usidanganywe na majina yanayozukazuka, biashara tu ile. Hakuna mtu atakwambia hili ni tembo wakati wajua we Muislamu kwako ni haram. Lazima akutafutie jina zuri zuri ambalo utaona hapa sinu tembo, ili tu upate kunwa. Majina yasikubabaishe, ni haramu. Acha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, na ndio katika shairi za yule bwana Qais ibn Asim al-Minfari, katika maneno yake ya shairi aliyotoa mwisho alifika akasema, fa innal khamra tafdhahu sharibiha, tembo la wafedhehesha wale wanaolinwa. We mwangalie mlevi ajifedhehesha yeye mwenyewe. Watujinihim biha al-amra al-azima, tembo la wafanya wao kwa kule kulinwa wanakwenda kuchuma na kutenda mambo makubwa makubwa kwa sababu tu wamekwenda wakanwa. Ndugu zangu, haya ya tembo tuliyatangulizia hapo nyuma ya kwamba ni katika vitu vilivyoharamishwa kwa sababu vinaibadilisha nini? Akili.
Tuje katika kile tulichokidhamiria kabisa kukitaja hapa leo. Kuna vitu fulani fulani ambavyo katika jamii zetu hivi sasa vimeshika kasi, vyatumika bila ya uoga, bila ya haya, kuanzia watu mwanzo wakiona ni aibu kuvitumia, mpaka imefika mahali watu waona ni ufahari kuvitumia. Na vitu hivi hata vikatetewa na wale ambao hupenda kuvitetea kwa sababu imma wanataka tu jamii iwapongeze, au ni kwa sababu huenda wao wavitumia, au si wao, lakini mmoja kati ya watu wao atumia, akisema havifai ataambiwa na mtu wako kadhaa na jamaa yako fulani, hubidi kutafutwe namna vitengenezwe tengenezwe, hata vikatetewa. Sote twajua vyaibadilisha akili ya mwanadamu na vyamfanya afanye mambo kabla ya kuvitumia hangeafanya, na vina madhara mengine makubwa makubwa mbalimbali. Katika vitu hivyo ambavyo ni tembo, nikisema tembo ni kwa maana vyaibadilisha nini? Vyaibadilisha akili. Katika vitu hivyo cha kwanza ni algati. Gati hili tulijualo, ambalo ni fahari ukilila, ni starehe ukilila, na ni raha ukilila. Tumchukue yule mtumiaji tumweke pale mbele, tumuulize yale uyafanyayo baada ya kulila waweza kuyafanya kabla? Moja kwa moja jibu litakuwa nini? Siwezi kuyafanya. Katika mambo yaliyochunguzwa yanayopatikana hapo, la kwanza qillatul haya, la punguza haya. Yani mtu mwenye haya zake atakapotafuna miraa, basi moja kwa moja haya zake zote zitashuka. Atakuwa kuna mambo yaweza kuyafanya macho meupe makavu bila kuwa na wasiwasi. Katika mambo yaliyochunguzwa, sualu nnas, kwenda kuomba watu kwa sababu mtu aende akapate ile miraa ale. Na haya ni mambo ambayo tumeyashuhudia. Washakuja watu hapa madarasa hapa wakaniomba, washakuja watu niko msikitini kule Bamburi wakaniomba, halafu baadaye waja kutana na mtu huyo huyo siku hiyo hiyo ameketi mahali katika baraza yuwala miraa, hofu hana, wasiwasi hana, ametumia urongo, amedanganya, akuona wapita hata kuogopa kwamba huyu ndio yule nilomwambia, akuangalia macho meupe, mwenye tabasamu, hata haoni shida. Kuombaomba watu. Watu huua familia zao, nani ankufa sijui nani ankufa, ili apate pesa aende akanunue. Ni katika mambo ambayo yamechunguzwa, yapo. Katika mambo yaliyochunguzwa, tadyi'ul huquq, inafanya mtu anapoteza haki fulani ambazo hatakiwi kuzipoteza. Kule nyumbani matumizi yatakuwa na shida, matumizi ya nyumbani yatakuwa matatizo. Ataka nyumbani atoe, lakini pia abakie na kitu, afike kule kibandani akanunue. Akitoa zote itakuwaje? Nyumbani kutaanza shida, watoto masomo wataanza kusumbuka, fee zao madrasa na shule zitaanza kuwa tabu. Kumbe pesa inabanwa kwa sababu kukapatikaniwe hiyo miti. Lakini kibaya zaidi, inaweza ikafikia hata kumnyima mke haki zake za unyumba kwa sababu tu ya kutumia hiyo nini, hiyo miti. Haya ni mambo yamefuatiliwa, na mimi sikwambii uende ukamuulizia mbele imemkolea, atakudanganya, atakwambia wewe wewe urongo hiyo. Ukila ndio pale nyumbani wa Simba. Simba wapi bana wewe? Ukila waamka, waamka kitu gani? Urongo mtupu. Kamuuliza alokula akaacha, atakuelezea yale yalomfanya akaacha, atakutajia miongoni mwayo ni haya. Katika mambo ambayo yamechunguzwa, kathratu talaq, ndoa zitavunjika sana. Waangalie wewe wale walaji, na ukiona zaendelea wake zao wala. Kwa hiyo iltafati saqu bisaq, mambo yameendana kwa uzuri. Ukininyima haki yangu hakuna wasiwasi, hakuna shida, sababu yeye mwenyewe pia yamnyima huyo mume haki zake. Katika mambo yaliyochunguzwa ni qillatu naumi wa kathratu sahar, uchache wa kulala. Mtu atalala kidogo.
Atakesha sana na ataikosa salatul fajr. Kulala kidogo tu, kwa sababu ameketi macho kuanzia alipoanza, pengine alianza saa 8, saa 9, 10, akimaliza saa 7, 8 za usiku. Utamwambia vipi huyo mtu amke kuswali wewe? Utamwambia vipi huyo mtu saa 7, 8 alipolala mpaka alfajiri usingizi umemtosha? Atalala kidogo, lakini atakesha sana na atatupa haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiulizie basi na mengine ambayo wewe na mimi twayajua, pengine hatukuyataja hapa, madhara mengi. Lakini huyu bwana anayeitwa Gati alipoteza soko, akavamiwa na akapinduliwa na bwana mwingine mdogo aitwa Mgokaa. Bwana mdogo tu huyo, lakini ana mambo kumshinda yule bwana mkubwa, amempindua aka take over. Bwana huyu alipokuja watu walimuona ni wa aibu kumtumia, ikawa watu wanaokula mgokaa, na una majina mengi, mgox ndo huo huo, jaba ndo hilo hilo, ketepa ndo hiyo hiyo, na majina mengi. Wale walaji wao ni arafu, wanajua zaidi yale majina ambayo wayatumia ili kurembesha hilo jambo la haramu. Huyu bwana mwanzo alipokuja watu waliona shida kumtumia, ikawa zile kumbi za vijana wanazoketi, anayejielewa ni yule alokuja na ule bwana mkubwa, bwana Miraa. Asiyejielewa ni yule alokuja na bwana Gati. Miraa iko ghali, haishikiki, si ndio hivyo ndugu zangu? Bei yake iko juu. Watu kidogo kidogo wakaanza kumwingilia huyu bwana mdogo, na kadri wanavyomwingilia wanamkuta yuwachizisha, kadri wanavyomwingilia wanamkuta yuwatuchanganya akili zetu kwa namna ambayo inatumaliza sana. Wakaanza kumvamia kwa wengi. Nioneshe wewe vijana 10 wanaotumia mgokaa ambao ni wazima, mimi nitakuonyesha vijana 100 ambao washachizika. Nionyeshe wewe vijana 10 ambao watumia miraa, mimi ni ambao ni wazima, nikuoneshe kama hao 10 ambao wamechizika na zaidi ya hapo, zile ambao akili zisharepuka na vinginevyo tele ambavyo vyarepua akili zetu kama mabomu namna hii. Huyu bwana haya imeondoka hivi sasa. Mabanati wadogo wadogo wamemuingilia kwa kasi ya hali ya juu. Wanawake wanakula mgokaa daraja mbaya sana. Mifuko yao ikiwa na pesa kidogo tu walizopewa, kitu cha kwanza wanafikiria kwenda wakamkamate huyo bwana. Ilikuwa yuko bei rahisi, sijui 10, 20, amepanda amepanda kwa sababu amevutia makastoma. Nimepita siku moja mimi naelekea zangu hospitali, maeneo yanaelekea hospitali ya Badria kule, asubuhi sijisikii vizuri. Sasa katika hali ya kuenda na kipikipiki changu kile kibovu, nikaona nikitumia ile njia ndefu nitachelewa, na naona mwili wangu homa yazidi kupanda. Nikasema wacha nipasue na pale katikati sokoni pale, ile barabara ya makaburini pale, niingie nitokeze zangu hospitali. Ilikuwa mida ya asubuhi. Nilipigwa na mshtuko katika hiyo barabara nilipokwenda kukuta watu ambao nawajua, maboksi mingi, magari yateremsha, mabeseni yamejaa majani. Ni mdogo, ni jambo lake ni dogo. Saghirun hajmuhu kabirun amruhu. Yule almgokaa, alhabib mgokaa, mwili wake mdogo, lakini habari yake kubwa. Mabeseni yateremshwa, sijui nini, watu wako hapo wamekwenda kukamata, kuchukua. Nikawa napita najiambia, mambo kumbe yamefikia daraja hii. Lakini nikaona ni mambo yamefikia daraja kwa wanaume na wengi wale wauzaji na kitu gani. Hivi majuzi siku ya Jumamosi iliyopita, niko mahali nimesimama mimi na maustadhi wenzangu wawili barabarani pale Zamzam, twazungumza mambo mawili matatu. Wale maustadhi wenzangu wamenielekea mimi, huku nyuma nimetoa mgongo. Nikawa nawasikia kuna maneno wasema, wanawake wameharibika, lakini sijaipata pointi yao, wameharibika vipi?
Basi wameharibika. Alafu mazungumzo tuendelea na yale yetu ya kawaida. Mmoja katika sisi watatu alipoondoka, sasa yule mwenzangu ikawa bado yuaona huku, akawa yurejelea lugha, wanawake wameharibika. Nikamuuliza yule alipokuwa mlisema ameharibika, na hivi wameharibika vipi? Akanambia, ah, kumbe wewe muda wote bado hujafahamu, hebu geuka. Nikageuka nyuma. Kuna kibanda area hizo maarufu, wanawake na madera yao, mitandio yao, mabuibui yao, wadogo wadogo wamejazana tele, kila mmoja yuakwambia hapa ndio wapata maini, ile maini yenyewe safi hapa. Wako hapo wenyewe wanunua kumbe mukisema mambo ni haya. Akanambia basi ukiweza kila siku ya Jumamosi uje usimame mahali hapa, ndio utastaajabu wewe na utaona wanawake mpaka utashangaa, hawa pia, huyu pia, yule pia. Na wakichukua si eti waficha wakalie majumbani, kuanzia hapo barabarani wachukua tayari mwenyewe yuanza kutafuna, akienda zake akienda zake. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo hayataki aya, hayataki hadithi ili yaharamishwe. Ni haramu hata yakawayaliwa na jamii yote, ni haramu vile vile. Ni haramu mambo haya hata yakatetewa. Sijui utasikia wale wengine, nipe aya, nipe hadithi. Wewe kwani kila kitu utapewa aya na hadithi? Si kila kilichoharamishwa ni kwa sababu kuna aya na hadithi. Katika misingi ya sheria mojawapo ni alqiyas, na kitu kikishaonekana kwamba illa ya kile, illa hiyo hiyo iko katika hichi, basi ilhaqul far'i bil asli itafanya kazi. Hichi far'i kitapelekwa kwenye asli, kitachukua hukumu ile ile. Kama ni haramu ni haramu, kama ni vingine ni vingine. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, hivi vitu tuwakanyeni walio wetu, tukanyeni haswa banati zetu, haswa hao tuwazuieni kwa nguvu zote, kwa sababu huku tunakokwenda tutaanza kuona mateja wa kike sasa wameanza kuwa wengi. Hawa wenye kutumia uraibu wanamsema kitu kikitumia sana ufika mahali akikushiki, si ndio hivyo? Kwa hiyo kama ulianza wewe ukionja tu tembo kidogo uliwezi, ukaendelea, utafika kunwa chupa moja, utafika mahali chupa moja haikushiki, utakunwa mbili, tatu, kila ukizidi inakuwa wafaa uongeze. Na hivi vitu wataanza mtu kwa siku ala mgoka wa 700, enda kununua beseni lote, aketi yale hayo mavitu mpaka amalize, alafu itafika mahali haumshiki tena, meno yameenda. Sasa kilichobakia wataanza kuingia katika unga, wataanza kuingia katika nini, kwa sababu watakao tu hizi akili zao wazitie vitu. Tuzuieni mapema, ni haramu, ni haramu, ni haramu. Na Mwenyezi Mungu atakuwa shahidi kwamba haya masala tuliyazungumza na tukasema ni haramu hata kama ni mara moja, lakini masala haya ni nini? Ni haramu hata yakapambwa, yakatengezwa, yakauzwa barabarani, ikawa zaekwa nje ya misikiti, majumba ya ibada ziko pale zauzwa, hata katolewa vibali, bado ni haramu vile vile. Tuzuieni jamii zetu na vitu kama hivi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.